Tumeona kilichotokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kikihusisha mashabiki wetu wenzangu na wanachama kwa kumwataki Mr. Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba. Binafsi naona kweli kuna namna fulani wanatakiwa wakajiulize, uongozi wa klabu ya Simba unatakiwa wakajiulize kwamba kwa nini kila siku anakuwa anaandamwa Murtaza Mangungu, kwamba yani kuna nini zaidi ambacho kinachosababisha na kinachopelekea kila mshabiki anamzungumzia Murtaza Mangungu, mwanachama anamzungumzia Murtaza Mangungu. Why? Kwa nini? Wakati Simba inaongozwa na watu wengi, kwa nini wasizungumze watu wengine? Yani nikijaribu kuangalia naona kama ni kweli kuna wakati utafika maji na mafuta vitajitenga, yani ukweli utajulikana kwamba Murtaza Mangungu kwa namna moja ama nyingine ndio anayechangia katika kutufelisha. Tunafelishwa na vitu kama unavyoona, tunakuwa tuna mipango ya kwetu tunaipanga, lakini mipango hiyo hiyo inavuja. Sisi yani kuna vitu vingi ambavyo tumepitwa mbali. Hizi tukifyetua jezi zinavuja, yani tukizungumza kila kitu chochote kina, yani ambacho hakuna siri inayoweza kuzungumzika ndani ya klabu ya Simba. Tukiangalia kuna namna moja ama nyingine uongozi wa Simba ulioko madarakani wanatakiwa kujitathmini kwamba ni kwa namna gani wanavyoendesha klabu na ni watu gani sahihi wa kuendesha klabu. Lakini kwa staili hii kama tutaendelea na uongozi huu, yani ili ujue kwamba kuna shida na watu kwa nini wanamzungumzia sometime Mangungu. Sasa hivi ni mwezi wa pili bro. Tunavyozungumza ni mwezi wa pili ambao ni mwezi ambao tunatakiwa tuwe katika mchakato wa uchaguzi wa klabu. Lakini mpaka sasa hivi watu wamepiga kimya. Yaani kwamba watu bado wana uchu na madaraka, wanataka kuendelea kukaa pale mpaka lini wakati awamu yao ishaisha? Tumewashuhudia viongozi bora ambao wamewahi kutokea na wakajitokeza ndani ya Simba. Mr. Swedi Nkwabi alijiuzuru kabisa kabla ya wakati wake kuisha baada ya kuona kwamba kuna sintofahamu. Umeona? Lakini hata Mangungu kila siku anazungumza yeye, anazungumza yeye. Sasa imefika time watu wanamvunjia heshima. Yule ni baba wa watu, ni mzee mkubwa na ni mtu anayeongoza timu kama klabu, anaongoza timu kama Simba, anakuwa anaongoza taasisi kubwa. Yaani ikifika time unavunjiwa heshima, unavutwa shati, unatandikwa ngumi na wewe unataka kujibu. Hapa tumefika pabaya. Kwa nini amekubali mambo yafike huko? Kiongozi bora ni yule ambaye anasikiliza watu wake wanataka nini kwa wakati gani, na je, inawezekana kufanya, haiwezekani, ajiuzuru, awachie wanaoweza kufanya wakafanya. Lakini no way out, Mangungu kama ataendelea kung'ang'ania kwenye kile kiti atateseka.
Na ilikuwa ni sahihi mashabiki na wanachama wa Simba kumletea vurugu Mangungu na kutaka kumpiga siku ya jana?
Vitu vingi vinaumiza katika moyo wa mwanadamu, lakini hakuna kitu kinachoumiza kama mpira. Yaani niliwahi kusikia story watu wanasema mapenzi si nini, lakini nikwambie ukweli brother, hakuna kitu kinaumiza kama mpira, hususan katika watu mashabiki wa timu hizi mbili za Kariakoo. Ukizungumzia timu kama Simba au timu kama Yanga, mashabiki wa Azam hawapati shida kwa sababu hana wa kumsema. Shabiki wa Namungo, Mtibwa Sugar, Kagera Sugar, Ndanda, nani wale wako tu, ndio maana wakipiga kama wamepigwa na wakipigwa ndo wamepigwa. Umeona? Lakini sisi inavyotokea haijalishi kwamba tumepigwa na Yanga. Yaani umecheza na timu yoyote, ukikamatwa hata sare tu. Hata mtaani tunaishi, yani tunaishi kwa uoga, yani unakuwa unaogopa. Yani mtu anaweza akawa hata hajakuona, lakini unapokuwa unatembea unaona kama sura yako ni kubwa kama nini, yani kama mtu amekuona. Kwa hiyo kwa mashabiki yani walichokifanya, aisee, kwa kweli mimi siwezi kusema kwamba na wakemea, mimi nawaunga mkono kwa sababu hata Murtaza Mangungu mwenyewe anatakiwa ajiuzuru, atuachie Simba. Simba inaweza ikaongozwa na watu wote na mtu yeyote anaweza akaiongoza Simba. Sasa brother, nikikwambia Simba mbovu iliwahi kutokea unaweza ukaizungumzia ni hii hapa, lakini hakuna Simba bora yenye kikosi cha wachezaji wenye uwezo kama Simba hii.
Na tumeona taarifa ya Simba kulaani vikali matendo yaliyotokea kwa siku ya jana, lakini pia wametaka jeshi la polisi kuweza kushughulika na wale ambao walihusika na ishu ya jana. Hii taarifa kwanza imekaaje kwamba wale ambao walihusika na hilo tukio watafutwe, lakini pia wamelaani vikali. Hii hapa imekaakaaje?
Yaani hii ninaona ni sawa na mtu anayejitekenya na anacheka mwenyewe, kwa sababu mimi naweza nikawa wrong kidogo na wenzangu, labda kama kuna watu watakao kuwa, hii ni maoni yangu na ni mtazamo wangu kwamba Mangungu yeye ndo aliyeletewa shida na Mangungu ndo yeye mwandika barua, kwa sababu yeye ndo mwenye Simba. Yaani Simba Sports Club unayozungumzia ipo kwa Mangungu kwa sababu yeye ndo anamiliki asilimia 51 za hisa za wanachama. Yaani Ingekuwa kuna uwezekano kwamba Mohamed Dewji amechukua labda asilimia tuseme 51, ndio ungesema ile Simba ni ya Mo, lakini Simba ni ya Mangungu, na Mangungu yeye hawezi kuwa pale bila sisi ambao ni wanachama wa Simba na mashabiki ambao wanatuwakilisha. Kwa hiyo ile ameongea yeye ikazungumza kwa kitendo kama kile, yeyote tu lazima azungumze. Hata asingekuwa ndo yeye, nilitarajia hata klabu nyingine zingeweza kutoa taarifa na tamko, lakini wanajua tu madudu madudu mengi yanayokuwa yanaendelea hapo katika mtaa wa Msimbazi. Wanajua ni kwa nini na ni nini kinachotokea, lakini ile barua mimi naisapoti kwa asilimia kidogo, yani kwa asilimia 20 naisapoti, lakini kwa asilimia 80 naweza nikasema wale wanaosababisha matatizo ndo hao hao wanakuja kutudanganya na kutuandikia barua kwamba wanakemea vikali, wanatoa taarifa kwa wanaomba jeshi la polisi kufuatilia watu sijui na nini. Ni kweli watafuatilia hao watu na watafanya kila kitu, lakini binafsi naona shida haijaanzia kwenye mechi ya jana. Shida imeanza kuanzia siku nyingi. Kwa hiyo Mangungu alitakiwa kujua kwamba kuna namna moja ama nyingine kwa kinachoendelea, lazima tu kama ikiwezekana angeita mkutano wa dharura kama ulivyoitwaga ule mkutano. Alitakiwa akae na watu wake, azungumze nao. Bwana, mimi ndo kiongozi wenu, mimi ndo nawakilisha, mimi ndo mwenye hisa 51, tufanye lipi, upi mkakati? Lakini mwisho wa siku jamaa aliondoka tu, watu wakiwa wanaiombea timu kwenye mechi ambayo ilikuwa inachezwa na Stade Malien kule, watu wanaomba dua kwa ajili ya timu, yeye anakuambia ndo tayari wamefunga kikao. Yani anatuongoza kama yani Simba kama imekosa watu wa kuiongoza, wakati tunao watu wengi sana ambao wanaweza kuzungumza. Kwa hiyo mimi ndo maana nakwambia nitakuwa wrong sana, yani nitakuwa tofauti sana na wengine ambao wananiona. Simba hii, amini sisi wanachama na mashabiki, hakuna kitu tunachokitafuta katika Simba. Sisi tunachokitafuta, tunatafuta burudani. Yaani Simba tumeifanya kama unavyoona mtu ambaye amezoea kwamba mimi ni mlevi, ikifika Jumapili naenda kulewa mpaka saa 8 saa ngapi, maisha yanaendelea. Lakini sisi tumeitengeneza Simba kama burudani yetu. Ndio maana ukisikia Simba iko sehemu yote, Simba iko Bukoba, sisi tuko na Simba. Simba iko Dodoma, sisi tuko na Simba. Simba iko Singida, tuko nayo. Simba iko Morogoro, tuko nayo. Simba iko Dar es Salaam, tuko nayo. Kwa hiyo ndo furaha. Sasa huwezi kwenda katika kila kitu kinachokuumiza kila siku. Imagine kuna Simba iliwahi kutokea kupoteza mechi 3 mfululizo katika ligi ya mabingwa Afrika. Simba icheze mechi 4 ina pointi 1. Haijaitokea. Maybe labda kwa miaka hiyo ambayo mimi nilikuwa sijazaliwa, inawezekana iliwahi kutokea, lakini kwa sasa hivi tangia tuseme msimu wa mwaka 2000 na kuendelea, hata tulivyokuwa tunatumia wachezaji vijana wale akina Ramadhani Singano, Jonas Mkude, Haruna Chanongo, William Lucien Garasel, Edward Christopher, wale wote tulivyokuwa tuna watoto wale, lakini bado Simba ilikuwa inapata matokeo. Why Simba ya Mangungu iwe hivi?
Kwa hiyo inawezekana kuna mashabiki ambao ni machawa pia wa Mangungu. Maana jana kuna alioniletea shida Mangungu, lakini kuna wengine wanaonekana kama vile hilo tukio alikuwafurahisha.
Yani mimi binafsi naweza nikazungumza, sisi Simba yetu hii tutaendelea kuumia kwa sababu tunajitafuna sisi kwa sisi. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wanajiona wao ndo wakubwa kwa sababu ya media zinawatembelea, kwa sababu wakitembea mahali sehemu yoyote wanaonekana ni mashabiki maarufu, mashabiki wakubwa, wanazungumzia kuhusu Simba. Ikitokea labda jambo la kitaifa kama timu ya taifa, wao ndo wanaenda kwenye kuhamasisha. The way unavyomzungumza mtu kama labda Dr. Mohamed Hamisi, sijui labda yeye ilikuwaje mpaka akajikuta tayari anasema labda Mangungu ni mtu bora, wakati Mangungu huyo huyo ndo yeye tukiwa katika mkutano katika mkutano mkuu ilikuwa katika uzinduzi wa jezi kama sikosei, Dr. Mohamed Hamisi aliwekwa ndani, amelipa tiketi yake kila kitu, lakini amefika getini na akatolewa akawekwa ndani. Anawekwa ndani, yule aliyemweka ni nani? Moja kwa moja mimi binafsi naweza nikasema ni Mangungu. Kwa sababu gani? Mangungu ndo anayemmiliki Dr. Mohamed kwenye issue yoyote inayohusiana na Simba. Mangungu yeye ndo anamiliki mwanachama. Yule Dr. Mohamed si mwanachama, anamilikiwa na Mangungu. Kwa hiyo kwa lile lililotokea, ilitakiwa mtu wa kwanza kureact, yani kufanya reaction katika jambo hilo, alitakiwa awe Mangungu kwa sababu ni mwanachama wake, amepotea au amewekwa ndani katika mazingira ambayo haya yanatatanisha, kwa sababu ameaga na alionekana kabisa na tiketi alikuwa nayo kwamba amelipia kuja katika mkutano wa kuzindua jezi. Kwa hiyo nashangaa sasa imetokea jana mpaka anavamiwa. Hata yeye pia anatakiwa ajitathmini kwamba imekuwaje, kwa Sababu wanaotuangusha ni mashabiki pamoja na wanachama wa Simba ambao wanapenda kupewa hivi vimia mia, wanaona basi maisha yanaendelea. Ujue vijana wa Dar es Salaam au watu wa Dar es Salaam hawapendi kufanya kazi, lakini wanapenda pesa. Umeona? Kwa hiyo mtu akitokea kina GB 64 wale, ukimpa laki kanaenda kamwambia Mangu, kamzungumzie Mangungu, atampamba kwa namna yoyote ile inavyowezekana. Au anakwambia nenda kampambe labda mtu fulani, mtu fulani. Yaani wale wanaweza kwa sababu wanapenda kukaa. Waliwahi kumzungumza GB 64, watu wa nyuma mwiko waliwahi kumzungumza, japo hiyo mimi naweza nikasema basi niachane nayo, lakini waliwahi kumzungumza kwamba yeye mpaka hata ile banda la chips alilonalo la kutengeneza sweet chips na nini limetokana na nini. Watu wengi wanajua hizo stories, sitaki kufufua makaburi ambayo tayari alishapita, umeshayaona. Kwa hiyo njaa, yani njaa ndo zinasumbua sana kwa upande wa wanachama wetu. Lakini pia Mangungu kama kiongozi alitakiwa akae na ajitathmini, angalie namna gani anaweza kuipeleka, kwa sababu kila anayetaka kuiongoza Simba anataka kuiongoza Simba Sports kwa nia njema na kwa nia ya kuinusuru klabu yetu ifanye mambo makubwa. Angalia kwa jirani sasa hivi kuko shwari na uwanja wanasema wanakwenda leo ndo walikuwa na mkutano na wanahabari leo kwamba nani ameshinda kwenye mkakati wa kwenda kujenga uwanja wao. Umeona? Mambo makubwa tu wanafanya na bado watatupita mbali sana kama tutaendelea na uongozi huu, mimi nakwambia.